Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wale wote ambao wanafuatilia chaneli yetu hii, insha Allah siku ya leo tunakuja na dua adhimu kabisa, dua kubwa sana ambalo title yake inasema soma dua hii hali ya kuwa umevaa vazi leupe. Kwa nini uvae vazi leupe? Kwanza lazima uelewe kuvaa vazi leupe sio sharti ya dua na wala sio sharti ya kukubalika dua, lakini kuna siri kubwa sana kwenye vazi leupe. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad ametuambia vazi leupe ni sunna kuvaa siku ya Ijumaa, vazi leupe ni sunna kuvaa siku ya Idi. Kwa nini? Kuna siri kubwa sana kwenye vazi leupe. Na dua hii biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji wangu, isome dua hii hali ya kuwa umevaa vazi leupe, na ivizie siku ya Ijumaa, itakuwa ni mujarabu sana kwa dua hii. Ni dua nzito, ni dua ambayo unakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako, majanga yako, mazito yako. Na ndani yake kuna majina Mwenyezi Mungu yale ambayo yasemekana yaliandikwa kwenye pete ya Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Kuna kauli inasema pete ya Nabiullahi Suleiman kulikuwa na majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana ilikuwa na nguvu ya ajabu. Kuna kila nyingi katika hilo, lakini tutakwenda kuyatumia majina hayo saba ndani ya dua hii biidhnillahi taala. Kwa hiyo kama hujafahamu, kama hujaelewi, basi ni vyema tukaenda sambamba na darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ukaweza kuyaelewa majina hayo ni majina gani, na ukaweza kuichukua dua hii na kwenda kuifanyia kazi. Na wako baadhi ya watu ambao tukitoa darasa za dua kama hizi huwa wanaomba warushiwe dua ama la. Wengine wanasema tuandikie bwana, ziko baadhi ya dua zingine ni ndefu kuziandika zote na kwa mtihani. Na ndio maana tuna grupu maalum la dua na ndoto. Ukijiunga humo basi unazipata hizi biidhnillahi taala. Nitajaribu kuiandika hapo chini, nitakapoishia basi ndo hapo hapo. Lakini ukitaka kiurefu basi njoo kwenye grupu letu lile la dua na ndoto, utazipata dua hizi. Na ukitaka kujiunga basi namba ni 0713 81 11 46, 0713 41 0713 81 11 mwisho 46. Twende katika hii dua sasa inshallah. Dua hii nimesema utasoma hali ya kuwa umevaa vazi leupe. Dua hii ilenge siku ya Ijumaa, itakuwa ndo siku nzuri sana kwa kusoma dua hii. Chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, kama utaweza basi swali salatul haja, na kama hautaweza basi chukua udhu wako tu kama kawaida, alafu kaa kitako, iwe nyumbani kwako, iwe msikitini, iwe sehemu yoyote ambayo sehemu hiyo ni tahara, ni safi, alafu isome dua hii. Wallahi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana. Alafu ina majibu ya haraka sana dua hii.
Una mazito, una magumu. Kuna watu leo maskini Mungu anahangaikia ndoa, kina mama wale kuolewa hawaolewi maskini. Chukua hii dua ifanye kila Ijumaa, ifanye kila Ijumaa, alafu utakwenda kuona majibu ya dua hii. Kuna watu maskini ya Mungu, wanaume wanataka kuoa mpaka leo maskini ya Mungu hawajaoa. Kila mwanamke anayempata na kwa mtihani, anaweza akaoa mke lakini hawezi kuishi naye kwa muda mrefu. Soma dua hii kabla kuoa idhnillah. Lakini wako baadhi ya watu ambao wao wanahangaika na vyeti vyao katika makampuni na maofisi mbalimbali kuomba kazi, na mpaka leo maskini Mungu kazi hawajapata. Hebu Ijumaa hiyo itumie, vaa vazi lako leupe kama unalo, kama huna basi vaa lolote, alafu ifanye dua hii hali ya kuwa umeelekea kibla na hali ya kuwa una udhu. Fanya dua hii, na kama utafanya dua hii nyumbani kwako, ushauri wangu ifanye ni muda wa subuhi kabla kutoka jua. Ifanye. Kama ni msikitini basi unaweza kufanya muda wowote ule. Lakini yuko mwingine yeye anahangaika tu katika dunia hii kwa biashara, lakini kila biashara anayogusa yeye haimwendei vizuri, zimekuwa ngumu sana. Basi dua hii ni moja ya kilainishi kwa yale magumu na biashara ngumu ulizokuwa nazo. Wallahi, natoa maelezo kwanza ili hata ukiichukua dua hii basi ujue unaenda kuomba kwa mtindo gani au unaenda kuomba kwa masuala gani. Yuko mwingine yuko ndani ya ndoa huu mwaka wa 3, mwaka wa 4, mwaka wa 5, lakini mpaka leo ana shida ya mtoto, ana shida ya kizazi, mpaka leo hajazaa. Kamuombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii. Elekea kibla, vaa vazi lako leupe, kama ni mwanamke ushungi mweupe au mtandio mweupe, alafu ifanye dua hii biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Ni nzuri sana sana sana. Lakini kuna mwingine yeye anatafuta vyuo vya kusoma mpaka leo hajapata, maskini Mungu. Wako baadhi ya watu wako nchi za watu wanatafuta vibali vinawasumbua mpaka kesho kutwa, mpaka wanakata tamaa. Hebu chukua dua hii, naenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Twende sasa tukaisome. Mimi nitairudia dua hii mara mbili. Baada ya hapo tutakuja kuyasoma yale majina 7 yaliyoandikwa kwenye pete ya Nabiullahi Suleiman alayhi salam. Tutakuja kuyasoma baada ya kusoma kwanza dua yenyewe hii. Na kama utakuwa hujaielewa vizuri, unaweza ukanitumia message katika namba yangu ya 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Usipige, tuma tu message. Na ianza. Kwanza utaanza na istighfari mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir mpaka mara 100. Kisha baada ya hapo ndo utaianza kuisoma, na mimi nitasoma moja moja, nitarudia mara mbili. Dua hii imeanza ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum, ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum, ya Aliyu ya Azim, ya Qadiru ya Qahiru, ya Hakim ya Karim, sa'altuka bil asma'i wal hurufi, sa'altuka bil asma'i wal hurufi allati jaljalti biha samawati wal ardun. Narudia, sa'altuka bil asma'i wal hurufi allati jaljalat biha samawati wal ardun wa bisirri al-maknun fi kitabika al-masun, wa bisirri al-maknun fi kitabika al-mawsun, wa bismika al-maktub ala suradaqi al-arshi, wa bin-nuri alladhi tajalta bihi liljabbar fadukkan dakkan ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ya'lam ma huwa illa huwa ya man la yadrikuhu illa huwa ya man la yahbituhu ya man la yahbituhu bihi illa huwa. As'aluka bil alfi wal ba'u wal jim, as'aluka bil alfi wa bil ba'u wa bil jim wa bil tasini wal ha'i wal mim wa bil kaf ha ya an sad wa ha mim ain sin qaf wa bi sirri surati Yasin wa sirri Taha wa sirri al-Qur'an al-Azim ya Jabbar ya Qahar as'aluka an yakfiyani sharrun kulli dhi sharri wa tahfadhani min kulli su'in wa dhurri wa taqdi hawaiji fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah. Wa fi hirzika al-matin ya Nur ya Qudus ya Salam ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma bisirri hadhihi al-asma'i wa bibarakati hadhihi al-hurufi aqdi hajati. Hapa aqdi hajati ndiyo unakwenda kuisema ile shida yako uliyokuwa nayo biidhnillahi taala. Baada hapo utamalizia wafarji kurbati wa kashfi ghummati, wafarji kurbati wa kashfi ghummati. Kwa hiyo ukifika hapa wa iqdhi hajati, hapa ndio unasema shida yako. Nairudia tena hii dua. Unaanza ya Allahu ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Hayyu ya Qayyum, ya Aliyu ya Azim, ya Qadiru ya Qahiru, ya Hakimu ya Karim. Sa'altuka bil asma'i wal hurufi allati jaljalt biha as-samawati wal ardi wa bisirri al-maknun fi kitabika al-mawsun wa biismaika wa biismika al-maknun wa bil ismika al-maktub wa bil ismika al-maktub ala suradaqi al-arshi wa bin nuri alladhi tajallaita bihi liljabari fadukan dakkan ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ya'lam wa ma huwa illa huwa ya man la yudrikuhu illa huwa ya man la yahitu bihi illa huwa. As'aluka bil alfi wal ba'u wal jim wa bil tasini wal ha'i wal mim wa bil kaf ha ya ain sad wa ha mim ain sin qaf wa sirri surati Yasin wa sirri Taha wa sirri al-Qur'an al-azim ya Jabbar ya Qahar. As'aluka an takfiyani sharru kulli dhi sharri wa tahfadhani min kulli su'in wa dhurri wa taqdi hawaij fi dunya wal akhirah wa fi hurfat wa fi hurqat al-matin bin nuri ya Qudus ya Salam ya dhal jalali wal ikram. Allahumma bisirri hadhihi al-asma'i wa barakati hadhihi al-huruf aqdhi hajati. Hapa ndio unasema shida yako. Utamaliza wafariji kurbati wa kashfi ghummati.
Baada ya hapo sasa ndio unakwenda kuyataja yale majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoandikwa kwenye pete ya Nabiillahi Suleiman alayhi salam, ambayo jina la kwanza unalisema mara saba, Alfardu, Alfardu, Alfardu mara saba. La pili Aljabbaru mara saba. La tatu Ashakur mara saba. La nne Athabitu mara saba. La tano Aldhahiru mara saba. La sita Alkhabiru mara saba. La nane, la sita, la saba Azzakiyu mara saba. Narudia tena, la kwanza Alfardu mara saba, la pili Aljabbaru mara saba, la tatu Ashakuru mara saba, la nne Athabitu mara saba, la tano Aldhahiru mara saba, la sita Alkhabiru mara saba, la saba Azzakiyu mara saba. Insha Allah, nimesema dua hii utaifanya siku ambayo ya Ijumaa, siku nyeupe, siku ambayo wakati unasoma dua hii basi jitahidi angalau kuvaa vazi leupe kama utakuwa nalo. Mwanamume kanzu nyeupe, kama ni mwanamama basi kanga nyeupe ama mtandio mweupe au jalbibi leupe. Basi unafanya, unachukua udhu wako, unaelekea kibla, alafu unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo, kwa jambo lako zito, jambo lako gumu, basi unakwenda kumkabidhi na kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa kupitia katika dua hiyo ambayo nimekuelekeza hapo. Mimi nitaiandika chini kiasi nitakachojaliwa, iliyobakia inshallah basi utaipata kwa kusikiliza hapo, ama la basi utakuja kwenye grupu letu la dua na ndoto utaipata kule biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.